Leo niko na vitu muhimu ambavyo Mungu amenipa kwa ajili ya nchi na ninaamini vitakusaidia na vitakupa nafasi na mwanga wa kujua hasa kile ambacho Mungu anataka kufanya kwa ajili ya nchi yetu. In fact, naomba kila mmoja afahamu ya kwamba wakati huu sio kama zamani na zamani si kama leo. Taifa la Tanzania limetunzwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Taifa la Tanzania limekusudiwa na Mungu kwa ajili yetu sote. So, wakati kama huu ambao Mungu anatupa neema ya kuwa tunaweza kuwa na kitu cha kusema na nchi yetu na taifa letu, ni jambo la heshima kubwa na ni jambo la baraka. Lakini Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kusimama na nchi yao na wakaiombea. Biblia inasema watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, anasema mimi Mungu nitasikia kuomba kwao nami nitaiponya nchi yao. Alafu anasema atatuepusha na tauni. Maana yake tauni haitatupata ikiwa tutakuwa tumemaanisha na tumeamua kuomba. Kama tutakuwa tumemaanisha kumtafuta Mungu, Mungu atajidhihirisha kwetu na ataonekana kwetu. Leo nitatoa uchambuzi wa kina wa vitu Mungu anataka kufanya kwa taifa letu, namna ambavyo Mungu anataka kutupa daraja kupitia kipindi hiki. Mungu amenipa vitu ambavyo they are really, hata ukisikia wewe utasema heri nimekuwepo hapa. So na wale watu ambao ni wazalendo wa nchi, wanaipenda nchi yetu, wagombea, watu ambao wanataka kugombea. Actually nitazungumza na wagombea wote, wale ambao Mungu anawapa ridhaa na nafasi nyingine kwa ajili ya kufanya maamuzi ya nchi. Mungu amenipa neno pia kwa ajili yenu. I will speak to you. I will speak to you. Naomba share link yako tafadhali. Usikae kimya bila kushare hii link. Waambie mtumishi wa Mungu yuko hapa, anasema na sisi. Mungu amempa neno kwa ajili yetu sote. Ninaomba hakikisha umelike hii live, lakini pia una share. Hakikisha umelike hii video, lakini pia una share hii live ili watu wengine wengi pia wapate kuungana pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaanza basi tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na uzima ambao umetupatia taifa letu. Bwana, asante kwa ajili ya rais wetu, asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya nchi yetu, asante kwa ajili ya yote ambayo umeazimia kuyafanya na kutusaidia na kutupa hatua, vusha na kutuinua. Ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa nchi wanaoungana nasi. Siku chache zilizopita nilizungumza kwa habari ya 12, mambo 12. Nilishazungumza mambo 12 ambayo yanaenda kutokea, yanaenda kufanyika, na yako baadhi ya mambo ambayo nitayafafanua. Utaelewa pia kwa kina kwa nini Mungu alizungumza aliyoyazungumza. Yes. Naomba ufahamu jambo moja kwamba Mungu anaweka neno kwenye kinywa cha nabii. Mungu anaweka neno kwenye kinywa cha nabii ili kufikisha ujumbe wake. Lina wajibu wa kusikiliza ujumbe wa Mungu. Moja kati ya kitu ambacho Mungu amenisisitiza ni kuiambia nchi au kuliambia taifa kusikiliza kile ambacho watumishi wa Mungu wanasema wakati huu kuliko wakati wowote ule. Ninaomba nikiri wazi, mimi si nabii pekee katika taifa, si mtu pekee niliyoitwa katika taifa. Wako watumishi wa Mungu wengine, wengine ni baba zetu walioitwa na Mungu amewapa sauti ya kiroho kwenye nchi. Sasa ninaomba kila mmoja ambaye ana dhamana na ana nafasi, unaposikia watumishi wa Mungu wanasema kitu, ninaomba ukisikilize. Mlio na kumbukumbu, nilitoa unabii kwa habari ya Humphrey Polepole kurudi Tanzania, na hata yeye pia hapa unaweza ukawa unanitazama. I prophesied about him to come back. Wakati huo ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba anaweza akarudi. Anarudije? Kwa sababu yeye ni balozi yuko Cuba, lakini akarudi. Na sikusema tu kwamba atarudi, nikasema atarudi na atakuwa na nguvu, na wote hapa ni mashuhuda ya kwamba ana nguvu kuliko namna yoyote amewahi kuapia kwenye siasa za nchi. Wasiompenda watakubaliana na mimi kwamba amerudi ana nguvu, na wanaompenda watakubaliana na mimi kwamba amerudi na ana nguvu. Hata yeye ukimwambia Polepole, hebu leo tuambie hizi nguvu ulizo nazo za kisiasa sasa hivi umezitoa wapi? Hawezi kueleza kwa sababu I did tell you, hakuna, sijaona kama ameenda kwa mganga kutafuta hizo nguvu, lakini Mungu mwenyewe, and that is what unaweza ukasema hiyo ilikuwa ni mara moja.
Sasa let me
Remind you back again. Nilizungumza kwa habari ya waimbaji wa Injili, kwa habari ya mikataba, power that works behind them, na tukaona madhihirisho. Lakini juzi hapo nilizungumza kwa habari ya wingu kutanda Dodoma.
mawingu
Na tunaposema vitu kama hivi, wakati mwingine tunazungumza kwa tahadhari kubwa. Na mnaouliza maswali nitajibu maswali yenu. Kuna mtu anauliza nini hatima ya hiki? Of course nisha prophesy, so nitajibu. Anasema nini hatima ya Tundu Lissu dhidi ya kesi yake, maana naona kama kuna ugumu sana. Nilitoa prophecy kwa habari ya kesi yake Jumamosi iliyopita, lakini nitakujibu swali lako kwa habari ya wingu la Dodoma.
sema kwa
Hapa ni mashahidi. It was a specific prophecy. Inataja location, lakini hatuwezi kutaja mtu kwa sababu kuna baadhi ya mambo we prophesy na tunatamani yasitokee. Katika haya nayokuambia, naomba nikupe andiko hapa, Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza, kwa nikupe ile andiko hapa, Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini Yehoshafati akasema, huyu ni mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, ra, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii zote wakafanya unabii mbele yao. Hapa manabii wengi wanatabiri, they prophesy, they prophesy, they prophesy. Katika nabii zote ambazo wanatoa, in these all prophecy, utakuja kugundua kwamba mfalme wa Israeli alilazimisha aje Mikaya aseme itakavyokuwa. Ni muhimu tufahamu kwamba manabii ndio jicho la Mungu la kuona. So either ni mabaya tutaona, either ni mema tutaona. Kwa mfano, kwenye last prophecy nilisema kwa habari ya mafuta. Niliona Tanzania kuna utajiri mkubwa wa mafuta kuliko gesi. Yaani Tanzania kuna mafuta mengi. Niliona kuna mahali pana mafuta mengi isivyo kawaida. Yaani nimeona Mungu analiinua taifa hili, ni tajiri sana, lina mali nyingi sana, mpaka nikawa nasema Kama ni hivi Tanzania unaweza ukashangaa sisi ndio nchi tajiri ya kwanza Afrika. Lakini swali ambalo wote lazima tujiulize ni kwamba je, kuona kwamba Tanzania ina rasilimali kama hiyo ni kitu kibaya? Hapana, ni kitu chema. Inapaswa sasa mifumo isikilize unabii, iinue wataalamu waanze kufanya research, ni wapi pana mafuta, au ituite watumishi wa Mungu alafu tuwaambie mahali ipo hiyo rasilimali ilipo. Kwa sababu Mungu anapoonyesha resources kama hizi ni kwa sababu anataka kuliinua taifa. Mungu anapotaka kuinua taifa anainua manabii. So when we prophesy, when we release a prophecy, unabii ukiwa unakuambia kitu ambacho wewe hautakipenda. Niliona mtu mwingine anasema hao manabii ambao wanatabiri sijui tuwafanyie hivi. Hauwezi kushinda unabii kwa kumfunga nabii. Hata ukimfanyia kitu kibaya nabii, bado unabii utatimia, ila mradi tu umetoka kwa neno la Bwana.